Tuangazie uchaguzi wa kule nchini Marekani ambapo siku ya Jumanne ya Novemba 5 Wamarekani watamchagua rais wa taifa hilo, ambapo kinyang'anyiro kipo kati ya wagombea wawili ambao ni Donald Trump pamoja na Kamala Harris. Kwa upande wa Urusi wana maoni tofauti kuhusiana na wagombea hawa. Kwa upande wa Urusi wenyewe wanawaona wagombea hawa wa urais wa Marekani kwa upande wa mzozo unaoendelea huko nchini Ukraine, ni yupi ambaye hataweza kumaliza vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine? Sasa kwa upande wa rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema kwamba iwapo Donald Trump atachaguliwa kuwa rais wa Marekani na kujaribu kumaliza mzozo wa Ukraine kwa dhati kabisa, anaweza kuuawa kama alivyouawa John F. Kennedy aliyekuwa rais wa Marekani. Pia rais huyo wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema kwamba uhusiano kati ya Washington na Moscow huenda utaendelea kuwa mbaya sana bila kujali ni nani ataibuka kidedea katika uchaguzi wa urais wa siku ya Jumanne. Wakati wa kampeni zake, mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Republican Donald Trump ameapa mara kwa mara kukomesha umwagaji damu nchini Ukraine kwa muda mfupi ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Hata hivyo, mgombea huyo hajatoa maelezo yoyote maalum kuhusu ni kwa jinsi gani ataweza kumaliza vita hivyo. Kwa upande wake, mpinzani wake wa chama cha Democrat Kamala Harris amependekeza kwamba Trump kimsingi angeilazimisha Kiev kujisalimisha. Wakati huo huo, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov ameelezea mashaka juu ya uwezo wa mteule wa Republican kumaliza mzozo mara moja, akibainisha kuwa hakuna fimbo ya uchawi ambayo angeweza kufanya hivyo. Katika chapisho lake kwenye channel ya Telegram siku ya Jumapili, Medvedev ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi aliandika kwamba Moscow haina matarajio makubwa kuhusu matokeo ya uchaguzi wa rais wa Marekani siku ya Jumanne. Alisema kuwa kwa Urusi uchaguzi hautabadilisha chochote, kwani msimamo wa wagombea wote wawili inaonyesha makubaliano ya pande mbili kwamba nchi ya Urusi inapaswa kushindwa, alisema Medvedev. Kulingana na Medvedev, akiwa kwenye kampeni, Trump ambaye amechoka kwa kiasi fulani amekuwa akipuuza mizani kuhusu matarajio ya amani ya Ukraine na uhusiano wake mzuri na viongozi wa ulimwengu. Walakini, ikiwa atachaguliwa, Mrepublikani huyo atalazimishwa kufuata sheria zote za mfumo na hangeweza kusimamisha vita si kwa siku moja, siku tatu au si kwa miezi mitatu. Na kama atajaribu kweli kumaliza mzozo wa Ukraine, basi anaweza kuuawa kama alivyouawa John F. Kennedy, rais huyo wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev alionya. John F. Kennedy alikuwa ni rais wa 35 wa Marekani na aliuawa mwaka 1963. Kuhusu Kamala Harris, ofisa huyo wa Urusi alimkashifu kwa kumuita mpumbavu asiye na uzoefu na anayeweza kudhibitiwa. Medvedev alidai kwamba ikiwa Kamala Harris atachaguliwa atakuwa mtu mashuhuri tu, huku maafisa wengine na washirika wa familia ya rais wa zamani Barack Obama wakivuta kamba. Katika mahojiano ya kipekee na shirika la habari la Urusi la RT mapema wiki iliyopita, Medvedev alisema kwamba kama nchi za magharibi hasa Marekani zingekuwa na unyumbufu na hekima ya kutosha kufanya makubaliano ya usalama na Urusi, kusingekuwa na operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Medvedev alisema kuwa Marekani pamoja na washirika wake walishindwa kutambua hili kwa wakati kwa sababu wana mazoea ya kuonea kila mtu ili ajisalimishe na kufanya kazi kwa kanuni ya upande wa Marekani na ubora wa maslahi ya Marekani, alisema rais huyo wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine na uchaguzi unaoendelea huko nchini Marekani. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.